I&M Bank, tuko upande wako.
Serikali kumfikia kila mwananchi, kwa lugha ya fasaha tunaita financial inclusion, kwamba tunahakikisha kwamba kila mwananchi anaweza aka access huduma za kibenki, na hii imekuwa changamoto kubwa sana. Ukiangalia kwa takwimu ni kwamba ni Watanzania wachache sana katika ukiangalia population nzima ambao wana access na huduma za kibenki. Kwa hiyo katika kuona hivyo, CRDB ikaja na akaunti maalumu, akaunti ya vikundi ambayo hiyo tunaita Nia Moja akaunti. Hii akaunti ni mahususi kwa ajili ya vile vikundi ambavyo vimesajiliwa au vimejiorganize wao kama wao katika level ya mtaa. Kwa mfano vikoba, sawa, tunaita hizi village savings. Hizo zote tunataka kwamba wale wote ambao hawana access na benki lakini wanaweza wakajiorganize kama vikundi na wakaweza kumobilize fund na wakatengeneza na katiba na jinsi gani ya kuweza kusaidiana kama vikundi. Kwa hiyo kama benki ya CRDB ilitoa solution ya hii, tukaja na hii akaunti ambayo inaitwa Nia Moja account. Ni akaunti nzuri sana na mpaka sasa hivi tumeshaweza kufungua akaunti zaidi ya laki na katika kuwafanikisha vikundi mbalimbali vilivyoko kutoka katika level ya kata mpaka level ya kitaifa ziweze kuhudumiwa vizuri. Na hii akaunti ndugu wajumbe, ningeomba mtakaporudi huko muwasisitize sana, especially zile sehemu zenu ambazo mmetokea, wananchi waweze kufungua hii akaunti CRDB kwa sababu inasaidia sana. Tumeona malalamiko, watu wamejiorganize kama kikundi, wamefungua, wamechangishana hela, alafu mwisho wa siku unakuta mwenyekiti au mweka hazina katokomea, zinaanza kesi katika kufuatiliana. Lakini kwa CRDB ili kuepusha hilo, imekuja na hii akaunti ya Nia Moja ambayo inahudumia hivyo vikundi vyote. Na uzuri wa hii akaunti ni kwamba unaweza ukafungua kwa currency ya Tanzania, lakini minimum operating balance yake ni 20,000 tu, tukiamini kama kikundi cha watu zaidi ya watano au hata mpaka 20 mpaka 100 wanaweza wakawa na hiyo 20,000. Lakini akaunti hii pia operating balance yake ni zero, hauhitaji kuhakikisha kwamba ina hela kiasi kadhaa. Yaani mnaweza mkaweka hela zenu na mka withdraw mpaka ikafika zero na bado benki ikaendelea kufanya kazi na nyie. Lakini vile vile hii akaunti ya vikundi, kwamba tunajua kikundi kinaanzishwa kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hiyo kwenye hii akaunti ya kikundi pia tunasema kwamba tunatoa interest ambayo hii interest itasaidia kurudisha faida kwenye jamii ya kile kikundi. Kwa hiyo utakapofungua hii akaunti kama kikundi pia mtaweza kupata faida nzuri tu na haina makato ya aina yoyote. Kila kitu kwenye hii akaunti ni free, hamna monthly fee, sawa, wala hakuna processing fee katika kuhudumia hii akaunti. Kwa hiyo ninawasihi sana mtakaporudi tuwaambie wenzetu kwamba tuna hii akaunti ya Nia Moja ambayo iko CRDB. Lakini ukiacha hivyo, ukitoka hapo nje tuna booth yetu ya CRDB, mnaweza mkatukuta hapo nje kwa ajili ya maelekezo zaidi na jinsi ya kufungua. Lakini kwa nyie wenzetu ambao mtaondoka hapa leo, ukienda branch yoyote ukaomba kupata huduma ya Nia Moja akaunti utaweza kufunguliwa. Lakini ukiacha Nia Moja akaunti, tuna hii akaunti pia maalum kwa ajili ya kina mama. Wanawake mpo? Wanawake wewe. Sasa tunajua akina mama wako kwenye harakati kubwa sana sasa hivi ya kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo kama benki tukaona ni vizuri pia tuwafungulie akaunti yao maalum ambayo inaitwa Malkia Akaunti. Hii Malkia Akaunti ni akaunti ambayo itakusaidia wewe mwanamama kuweza kufanya savings zako katika ndani ya mwaka mmoja, alafu baada ya hapo hiyo savings yako utakuwa umeiweka kwa ajili ya dhumuni fulani. Kwa hiyo huna haja tena ya kuanza kukopeshana kwenye vikoba. Kwa hiyo wewe unaweza kujitengenezea tu savings zako mapema ndani ya mwaka mzima uweze kufanya kile kitu ambacho unakitaka. Na uzuri wa hii akaunti unaanza kufungua kwa shilingi 5,000 tu na haina monthly charges ya aina yoyote, kwa sababu tuna encourage Mwanamke aweze kujitengenezea kipato chake. Vile vile kwenye hii akaunti ukifungua, unavyoweka hela zako, mwisho wa siku tunaweza tukakukopesha kwa kupitia akaunti yako hii hii. Kama umeweza kusource funds kwenye hii akaunti labda milioni 2, sisi benki tunaweza kukupa mkopo mpaka asilimia 80 kwa kile ambacho wewe umeweza kukusanya. Kwa hiyo kama mwanamama tunakukaribisha sana, na uzuri leo tumekuja na fomu ziko hapo nje. Ukitoka tu banda la CRDB karibu utaweza kuhudumiwa kwa ajili ya kupata hii Malkia account. Lakini ukiacha hiyo pia kama benki ya Kitanzania tumewajali wazee. Kwa wale wazee wetu ambao wanategemea kustaafu, tuna akaunti mahususi kwa ajili ya wazee ambayo ukifungua hii akaunti haina charges za aina yoyote, na mwisho wa siku tunatoa pia mikopo kwa ajili ya wastaafu. Kwa hiyo kwa wale wastaafu watarajiwa, usiwe na shaka, hata ukiacha kazi benki iko pamoja na wewe kuhakikisha shughuli zako za kifedha zinaendelea, na hata ukikwama ukiwa unahitaji mkopo kama mstaafu, vile vile tunaweza kukupatia. Mwisho, kwa wale wenzangu na mimi ambao tuko serikalini au tuko kwenye sekta binafsi, tunatoa pia huduma kwa ajili yenu. Kwa wafanyakazi, tuna akaunti ya wafanyakazi ambayo kwenye hiyo akaunti pia nayo unaweza ukafungua, haina kosti kubwa kihivyo. Na kwenye akaunti hiyo ukifungua, tunakupatia Tembo Card Visa, tunakupa sim banking, tunakupa internet banking. Lakini kubwa kuliko yote, kwa wale wote ambao wana akaunti na sisi ambao ni staff waajiriwa, tunaweza pia tukatoa mikopo. Mikopo hii inaitwa ya personal loan, ambayo unaweza kuchukua mkopo wako kutoka milioni 1 mpaka milioni 100, lakini vile vile unaweza pia ukachukua mkopo kwa miaka 1 mpaka miaka 7. Na mwisho kabisa tunatoa salary advance kwa wafanyakazi. Ukikwama ndani ya mwezi kabla mshahara hujaingia, tunaweza kukupatia salary advance. Karibuni sana CRDB, tuna product nyingi sana, lakini kutokana tu na ufinyu wa nafasi nimeamua kuzitaja hizo chache, ila tutakapopata mapumziko, ukitoka hapo nje utatukuta banda la CRDB, tutakufafanulia kwa wingi. CRDB kumenoga, karibu CRDB.
Rafiki Chat Banking ni nini? Naomba uniambie.
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 Inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.